Ulikuwa wapi wakati umejua I'm in labor?
Nilikuwa church. Nilikuwa tatu na worship.
Eh. Ehe.
Kasikia nikatoka nje.
Eh. Ehe.
Kutoka nje mama rafiki yangu akanifuata.
Mm.
Akaniuliza nini, nikamwambia hakuna shida, we rudi kanisani.
Mm. Mhm.
Akaniambia usinifiche, niambie.
Mhm. Mm.
Sasa nikanyamaza, nikamwambia nyewe nasikia hivi na hivi, akaniambia huyo ni mtoto anakuja.
Mm. Wa, ehe.
Ndio akaniambia twende hospitali yenye nilikuwa nimechagua, ilikuwa Nursing Home Pipeline.
Mhm. Okay.
Ndio hapo nilienda nikaambiwa, nikapimwa, nikaambiwa njia bado, nikarudi kwa nyumba.
Mhm. Okay.
After sometimes,
Nielezee, umeenda sasa hospitali, uko in labor, alafu ukaangaliwa, ndio ukaambiwa njia haijafunguka, ukarudi nyumbani.
yeah, eh, eh, eh,
Ulirudi nyumbani na uchungu ama ulikuwa tu sawa?
nilikuwa tu na uchungu.
Hai.
Nikarudi, nilitembea mpaka kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Nikafika kwa nyumba tukakaakaa, uchungu ukazidi kuongezeka.
Mhm. Jamani.
Nikarudi tena huko, ndio wakaenda wakanipima tena wakaniambia njia imeanza kufunguka.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa nikapanda kwa kitanda, nikaanza kuambiwa ni push.
Mhm. We. Haya, umeenda hospitali mara mbili. Sasa wakati ulirudi nyumbani mara ya kwanza, ulikaa muda mgani?
Nikaakaa 4 hours.
Okay, so ni ile ile tu siku.
Hiyo hiyo tu.
Ukaona huyu mtoto anakuja.
Eh, mm, yeah, eh.
Ukarudi. Umefunguka. Umeanza kuambiwa push. Nielezee kabisa kila kitu ilifanyika kutoka hapo.
Penye niliambiwa nianze kupush, nikapush mtoto, nikapush, ndio sasa akaanza kutoka, akaanza kutoa ile kichwa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Hao madaktari wakaniambia hapa lazima uende operation.
Mhm. Kwa nini?
Sijui tu waliniambia tu niende operation.
Okay. Aha.
Nikatoka kwa kitanda, nikajikaza, rafiki yangu akapigia my pastor simu, nikamwelezea nimetumwa operation.
Aha. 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 Aha.
Pastor akaniambia hakuna operation nitafanyiwa, Mungu ashapitisha kisu.
Aha. Aha. Wa.
Sasa venye nilikuwa nimetumwa operation ilikuwa Athi River.
Aha. Aha. Aha.
Kitambo niende nifike, mtoto akarudi ndani.
Aha. Ngoja, so umetoka kwa kitanda na mtoto, kichwa ilikuwa inaenda kutoka, ukatembea mpaka wapi?
Eh, kwa gari.
Kwa gari.
Eh,
Oh, kwa hivyo ulikuwa na ufanyiwe operation hospitali ingine.
eh.
Ehe.
Sasa kitambo tufike huko, mtoto akarudi ndani.
Ehe. Mhm. Ngoja, sasa hii gari ni ambulance ama ni gari ya kawaida?
Ilikuwa taksi, gari tu ya kawaida.
Hai, jamani mama. Ehe.
Sasa kuenda penye pastor ameniambia kisu ishapitishwa, sitafanyiwa operation, mi nikasema amen.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Enyewe.
Kufika pale tulipata tumegojewa.
Mhm.
Madaktari waliniangalia tu hivi, wakaniambia we enda labor ward, tunazaa normal.
Mm. Mhm. Okay.
Nikaenda, sikumaliza 5 minutes, mtoto akatoka.
Ha, jamani.
Although alitoka amechoka, amekunywa uchafu.
Ehe. Oh. Oh. Kweli.
Eh,
Juu alikuwa anatoka amerudi.
eh.
Jamani. Ehe.
Sasa ndio tukaenda, nikaambiwa mtoto sasa ni mgonjwa, lazima awekwe nursery.
Mhm. Oh. Uh-huh.
Ile uchafu itolewe, alafu ndio atibiwe.
Uh-huh. Mhm. Okay.
Kakaa mimi kitambo sasa nipate nguvu, nikapata mtoto amewekwa nursery.
Mhm. Mhm.
Nikaamka nikaambiwa niende nimwangalie.
Mhm.
Kuingia pale sikuamini.
Hebu ni nini uliona?
Mtoto amewekwa pipes, mapua, mdomo, huku mikono, mpaka karibu nikasema haki hapa.
Oh, jamani.
Sioni kama narudi na mtoto.
Mm.
But Mungu ni mwema, tulikaa pale siku 8, mtoto akatolewa uchafu, nikaanza kuambiwa nimkamulie maziwa, namkunywisha, yeye akaanza kukunywa, yenye anaendelea kuangaliwa na madaktari, mtoto akakuwa poa, akapona, mwenyewe akaanza kunyonya.
Mhm. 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 Aha. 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 Mhm. Wow. Wow.
Mm.
That's a beautiful story.